Shati?
Eh.
Yaani shemeji, yaani ulivyoniambia hivyo ndio umenivuruga kabisa. Acha nipeleke huu mzigo kwa mama, afu kesho asubuhi niende kijiji cha pili kwa mamake Shafii nikampe hizi habari.
Utakuwa umefanya la maana sana shemeji yangu yani.
Ah, sawa shemeji.
Ah, sawa shemeji yangu.
Aya.
Nouza mie mama, nouza mie mama,
Odi, odi. Odi mama.
Karibu mama.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante.
Karibu, karibu.
Haya mama. Za leo mama.
Salama tu, haya za nyumbani.
Sawa mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Mwanangu Shafii, jambo? Mwanangu, mbona umesema hmm? Kuna nini kwani?
Mama, Shafii amepotea.
Amepotea?
Eh, mama.
Amepotea kwa mazingira gani tena?
Jana nimekutana na shemeji Pima. Kutana na shemeji Pima ndo ananipa hizo habari kwamba alikuwa wanaenda shamba, kwenda shamba, ghafla tu Shafii kichwa kaanza kumuuma njiani. Wakamwambiaje? Shafii wewe rudi nyumbani, sisi tunaenda shamba. Wao wakaenda na Shafii akarudi. Asubuhi yake wanaenda kumsikilizia tena wenzao, wamemkuta baba. Wamemkuta baba za leo salama, Shafii tumemkuta. Anambia Shafii toka mlivyoondoka naye nyinyi jana mpaka sasa hajarudi. Wao wakashangaa sana, mbona Shafii alisema anaumwa kichwa tukamwambia arudi. Baba anaambia ndio hivyo, mimi sijamuona na hapa sitaki lolote, ninachotaka mimi mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo mama, inavyosemekana Shafii amepotea na hata hivyo kwenye mazingira ya utatanishi.
Kwenye mazingira ya utatanishi?
Eh mama. Na hata hivyo limeonekana shati lake.
Limeonekana shati?
Eh mama.
Hebu kwanza kuna sehemu twende. Mganga, mimi nimekuja na shida yangu. Shida sio ingine, nimepotelewa na mwanangu. Na huyo mwanangu amepotea kiutata utata. Na wala sielewi amepotea katika kimazingira gani. Naomba mganga unisaidie.
Sawa mama, nimeelewa. Inachotakiwa ipatikane nguo ya huyo kijana ili nijue kama amepotea kwenye mazingira ya kishirikina au tu ni mazingira ya kawaida.
Alafu mama, nimekumbuka. Nilikutana na shemeji Pima akaniambia kwamba shati aliovaa Shafii siku alopotea ameokota shemeji Mbou.
Basi sawa. Itakuwa ni vizuri zaidi ikipatikana hiyo nguo ambaye alivaa siku aliyepotea. Sawa?
Sawa.
Basi unaweza kwenda kuileta. Mama usijali. Kwa vile tatizo lako umeshalileta hapa, tutakuja tutajua. Kama mtoto amepotea kwenye mazingira ya kishirikina tutajua. Kama itakuwa amepotea tu kwa kazi ya Mungu, basi tutajua. Usijali mama yangu. Ngoja tufanye kazi tuangalie majibu. Sawa mama?
Sawa, sawa mganga.
Ah, shemeji.
Aha, karibu shemeji Lema.
Ah, niambie shem.
Kwema.
Kwema mzima.
Ah, namshukuru Mungu.
Ah, shemeji, kama unavyojua matatizo yalotokea. Nimekutana na shemeji Pima, ameniambia shati alovaa Shafii siku alopotea lipo hapa.
Eh, lipo shemeji.
Ah, sawa shemeji, nimelifuata.
Basi ngoja nikugee mali nimeleta ndani.
Sawa.
Ah, ili hapa.
Ah, asante shemeji.
Haina shida.
Ah, maana shati hili mtaalamu ndo alikuwa analihitaji. Maanake si ndo alovaa siku alopotea lina jasho lake. Ehe, anataka afanye mambo yake ajue kama amepotea kwenye mambo ya Kiswahili au tu kazi ya Mungu.
Basi sawa, itapokuwa hapo vyote utaniambia shemeji.
Ah, sawa shemeji.
Haya.
Ah, mimi naenda.
Haina shida.
Sawa, ngoja tuangalie. Mama, nimeona kweli tatizo lipo. Mwanao amepotea kwenye mazingira ya kishirikina. Kuna sehemu amewekwa, inabidi tutaenda kumtoa tena kesho. Aliyeweka kesho atakuwa na safari, nasi tutatumia huo muda yeye akitoka, na sisi ndipo tutakapoenda kumfata, lakini kutakuwa na kazi nzito tena sana. Sawa Kwa leo hii nyinyi mnaweza mkaenda, tutakutana kesho ili kuelekea huko alipo kijana kwenda kumtoa.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Amina.
Kama nitaweza Rasuli.
Amina.
Nataka kujaribu ya Rabbi.
Amina.
Kama nitaweza Rasuli.
Amina.
Nataka kujaribu ya Rabbi.
Amina.
Kama nitaweza Rasuli.
Amina. Shafii.
Natibia mwenyewe mwenyewe mwenyewe, natibia mwenyewe wanangu mie.
Natibia mwenyewe mwenyewe, natibia mwenyewe wanangu mie.
Natibia mwenyewe mwenyewe mwenyewe, natibia mwenyewe wanangu mie.
Natibia mwenyewe mwenyewe, natibia mwenyewe wanangu mie.
Natibia mwenyewe mwenyewe mwenyewe, natibia mwenyewe wanangu mie.
Natibia mwenyewe mwenyewe, natibia mwenyewe wanangu mie.
Hiko ndiko kilichomkuta Shafii. Baada ya hapo baba yenu amefariki.
Mama, Mimi nimekuelewa.
Wewe mwanangu. Sawa mwanangu.
Na wala sikujua kama mlikuwa mnapitia vipindi vigumu kama hivi.
Sawa mwanangu.
Shafii mdogo wangu.
Naam dada.
Pole sana kwa matatizo.
Shapoa.
Ila kikubwa ni kuombe dua tu uendelee kuwa salama hivyo hivyo. Mpaka sasa una uhai, ni mzima. Changamoto zote ulizopitia sasa hivi umezikwepa mdogo wangu.
Sawa.
Umekuwa pole mdogo wangu, naumia. Natamani hata ningekuwepo dadako.
Sawa dada.
Ila yote yameisha.
Mama.
Oh mwanangu.
Ni vyote yameisha.
Sawa mwanangu.
Tunashukuru Mungu. Kwa sasa tuna amani wote. Tuna furaha.
Wote tuna furaha.
Matatizo yameisha.
Yamekwisha mwanangu.
Haya, niambie. Vipi kuhusu wifi yangu?
Fresh.
Fresh nini? Ndoa ipo?
Ndoa ipo mwezi wa pili.
Wewe. Mimi sitaki masiala yako.
Ah? Eh.
Mama, ona mwanao.
Umeona mwanangu.
Mwezi wa pili.
Mwambie aache tena machepele.